Naam, barabara kabisa tunaanza movie yetu na huyu bidada ambaye anaitwa Roda. Huyu dada bwana anatengeneza mawigi. Anatengeneza mawigi makali sana, yani mazuri kinoma noma. Kama yale ya mama yetu yule mama mawigi. Si mnamjua Muhaya yule tunayemkubali kinoma noma. Sasa bwana Roda akiwa anaendelea kufanya zake kazi huku rafiki yake Ife akiwa amekaa pembeni, mpenzi wake aitaye Tale akawa amemvutia waya. Na huyu jamaa ndo amerudi Nigeria kutoka nje. Mshikaji amependana na huyu mwanamke kupitia simu, hajawahi hata kukutana naye. Baada ya Roda kupokea simu na kusikia kwamba mpenzi wake ana furaha kubwa sana, bibi akaanza kuotea akidai kwamba huenda mshikaji amepata dili la kufanya biashara na Wachina. Maana ni dili alikuwa akiisuka kwa muda mrefu. Jamaa akamwambia hapana, hujapatia, ila ni kitu kizuri pia. Nikwambie kitu, nipo Nigeria. Bibi akashtuka akasema ndio, ndo nimerudi sasa, nimeamua nikusurprise. Huku kwa pembeni Ife naye akawa anazidi kumuuliza rafiki yake kuna kitu gani kinachoendelea, maana hamuelewi. Roda akawa tayari ameshainuka huku akiwa hata haamini kama ni kweli. Alipozidi kumhoji na kutamani kujua kwamba yupo serious, jamaa alichomuomba ni kutoka nje na kumpokea. Aisee, Roda alimwambia rafiki yake Ife kwamba mshikaji ndo anatimba. Wote kwa pamoja walitoka nje wakionekana wenye furaha kubwa sana. Wakiwa kabla hata hawajafungua mlango, gari likawa ndo linasogea. Vile wanafungua mlango hivi, Tali naye akawa ndo anashuka. Aisee, Roda alipomuona alimkimbilia kwa shauku kubwa sana akamkumbatia. Waliachana na kuangaliana huku wote wakishangaa kukutana ana kwa ana. Kwa watu ambao wamekaa kwenye long distance relationship, bila shaka watakuwa wanaelewa haka ka feeling. Yaani kuna namna fulani hivi unajisikia ukikutana na mtu ambaye ulikuwa ukiwasiliana naye kwa miaka mingi kupitia simu. Waliendelea kukumbatiana wakiambiana kwamba walikuwa wamemisiana kinoma noma. Tala alipomuona Ife akahisi kwamba ni yeye. Alipouliza akasema yeye ndo yeye, basi nao wakawa wamekumbatiana. Tala aliwaambia kwamba amefurahi kuwaona na anajisikia fahari sana kwa kuwa amerudi Nigeria. Alichowaomba ni kuingia ndani na kujiandaa ili awatoe out. Walipofika mgawani, mshikaji yeye aliagiza chakula cha Kiafrika. Si unajua Nigeria wanapenda ugali, mambo ya egusi soup, okra soup. Jamaa akiwa anaendelea kukanyaga msosi, mpenzi wake Roda alizidi kumkata lijicho huku akimwemweleka. Rafiki yake Ife naye akimtibua shemeji yake na kudai kwamba anaonekana amekipenda chakula. Jamaa aliwaweka wazi kwamba alikuwa amechoka chakula cha huko nje, wamwacha enjoy na aburudike. Na wewe ambaye hujawahi kuonja chakula cha wapopo, jaribu siku moja egusi soup, aisee utapenda sana. Mimi mwenyewe napenda kinoma noma. Kuna mgahawa ukinikuta utadhani mimi ni mpopo kabisa. Baada ya pale mshikaji akawa amepeleka kufanya shopping. Jamaa aliendelea kumsifia mpenzi wake Roda akidai kwamba ni mzuri zaidi alivyokuwa akionekana kwenye video call. Bibi naye alisimama wima kwa upole akamuita jina lake Tali. Nami nilikumisi zaidi mpenzi. Walitizama usoni na kuanza kusogeleana. Walipotaka kukisi, bibi akasema mpenzi, ngoja twende tukalipie huko kwanza. Tali aliwaambia waendelee kuchagua asijiogope. Yaani wachukue kile anachokipenda yeye atalipa. Jamaa alimsogelea mpenzi wake na kumuuliza ikiwa amemaliza kuchagua. Roda akadai kwamba amemaliza. Tali aliposikia vile akawa amegusia kwamba itabidi waelekee nyumbani wakakiwashe. Aisee, Roda akawa ameshaanza kubadilika na kuonekana mwenye hofu hivi. Movie hii inaitwa Honeymoon and Secrets. Inapatikana kwenye YouTube channel ya onyiialexTV. Bonge la movie. Na ikiwa we ni mgeni ndugu wangu, nikuombe usisahau kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare ili kazi zetu ziwafikie wengi. Unayemtega sikio ni mimi Eria Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Jioni Tali alipowarudisha nyumbani, Ife rafiki yake Roda akawa amemshukuru sana shemeji yake kwa zawadi alizomnunulia. Tali alicheka na kumwambia kwamba asijali. Ife akasema jamani, itabidi niwaache peke yenu sasa mkaenjoy. Ife alishuka gari na kuingia zake ndani. Tali alipomwambia mpenzi wake Roda kwamba itabidi waelekee kwake, Roda alionekana kutokuridhia kabisa. Alianza kumpa sababu za kuwa mshikaji ndo ametoka safarini, bila shaka atakuwa amechoka, hivyo anahitaji muda wa kuwa peke yake na kupumzika. Ila jamaa akadai kwamba yeye yuko poa. Hata hivyo Roda alitafuta sababu zingine za kudai kwamba kuna mteja anamtengenezea wigi na hilo wigi analihitaji asubuhi mapema, hivyo anatakiwa kuhakikisha asubuhi awe tayari ameshalimaliza. Kishingo upande Tala alikubaliana naye, ila akamwomba kesho ajitahidi waonane. Roda alimtoa wasiwasi na kumwahidi kwamba watapata muda wa kutosha kuenjoy kwa pamoja. Alimwaga akimtakia usiku mwema, akashuka gari na kuchukua vitu alivyokuwa amemnunulia. Alipofika ndani alimkuta rafiki yake Ife akiwa bado anaendelea kufurahia zawadi alizopewa na shemeji yake. Ife alizidi kumpongeza rafiki yake kwamba amepata mwanaume anayejielewa na kujitambua. Akaja kushtuka alipomwona rafiki yake amekaa, akaanza kumuuliza, wewe unakaa kaje hapo? Si uache hizo zawadi hapo uende ukamburudishe mpenzi wako. Umekuwa ukiongea na huyu mwanaume kupitia simu. Kitu gani kinachokuzuia leo kwenda kulala naye? Roda alipodai kwamba naye anatamani ila hawezi kukiuka na kwenda nyume na mipango yake, aisee, rafiki yake alianza kumcheka huko akimchamba, akimwambia kwamba akimwacha huyo jamaa hata kuja kupata mwanaume kama yeye. Hivi kwa hasira alinyanyuka na kuelekea chumbani huku akiendelea kumchamba rafiki yake. Roda akiwa bado amekaa Pale sebuleni alianza kukumbuka mambo ya nyuma. Sasa huko nyuma alikuwa na mpenzi wake aitwaye David. Sasa siku moja Roda na David wakawa wamekaa sebuleni wanaangalia movie za mapenzi. Huko kwenye movie mambo alivyonoga, wote wakawa wanaonekana kuachia tabasamu wakichekacheka. David naye taratibu akawa ameshaanza kumpapasa papasa Roda. Roda alionekana kutokuwa anafurahia David alichokuwa kikifanya. Akaanza kumtoa mkono akimuuliza anafanya nini. David alijibu kwamba hakuna kitu huku akiendelea kumchumu. Roda alimkumbusha David kwamba hakuna kufanya mapenzi kabla ya ndoa. Jamaa akasema, jamani, tumefanya mapenzi saa ngapi? Tumevua nguo? Roda aliendelea kupingana naye akisema kwamba anachokianzisha kitaelekea huko na yeye hataki kufanya mapenzi kabla ya ndoa. David alimtolea uvivu na kuanza kumuuliza ikiwa sio mpenzi wake, kwa nini ampe masharti ya kuto kufanya mapenzi naye? Roda yeye aliendelea kumkumbusha kwamba walikubaliana. Jamaa akakataa akasema kwamba hakukubaliana huo upuuzi, yaani hawezi kufanya hivyo hata siku moja. David alizidi kumchana bibi akimwambia kwamba hakuna mahusiano ya namna hiyo, yaani yeye ni mwanaume lijali, akubali akatae, lazima atakula mzigo, hawezi kuendelea kuteseka namna hiyo. Mshikaji alinyanyuka na kutaka kuondoka, Roda akamfuata akimbembeleza. Sasa hapa tunafanya kitu gani? Haya ni mahusiano gani haya? Haya niambie, kitu gani tunachokifanya hapa? Si bado tunaangalia movie jamani? Kwani mahusiano ni kuangalia tu movie eh? Unadhani mahusiano ni kukaa na kuangalia movie? Kwani huoni ninavyohangaika? Huoni kwamba mwili wangu unahitaji kitu fulani? Unaniona kama limdole ambao unawasha na kuzima, unawasha na kuzima, unawasha na kuzima eh? Hiyo michezo siwezi kabisa. Alafu nikupe onyo, usinisogelee. Na kuaga mtu mbaya mimi nikikasirika. Jamaa alimwacha pale na kuingia zake chumbani. Roda alizidi kukumbuka jinsi baada ya kumnyima mshikaji, jamaa alidiriki hadi kumuita mwanamke mwingine pale nyumbani bila kujali hata kama Roda yupo. Alikumbuka jinsi walivyomtambia kwa dharau kana kwamba alikuwa yupo. Alipojaribu kuhoji, Dave alizidi kumtukana akimtaka asiongee chochote, akimwambia kwamba hawezi kuwa kwenye mahusiano bila kufanya mapenzi. Alimwambia kuwa mahusiano bila tendo la ndoa ni kama chakula kizuri kilichokosa chumvi. Alimchukua na kumpeleka chumbani, wakaanza mambo ya midabangulo. Roda akiwa bado amehamaka alianza kusikia miguno ya simba na swala. Mama. Alishindwa kuvumilia, akachukua begi lake na kuondoka huku machozi yakimlenga. Alizidi kukumbuka siku ile alivyofika nyumbani akiwa anajisikia vibaya. Ifa alivyotokea na kumweleza kile kilichotokea, naye alianza kumcheka akimwambia kwamba yeye ndiye mwenye matatizo. Ifa alimwambia kwamba hakuna mwanaume wa Kinigeria ambaye atakubali kuwa na mahusiano naye asimpe, na kama hata wapo wanawake wengine watawapa tena bure. Roda alivyozidi kulia akidai kwamba amemuumiza, rafiki yake alimwambia kwamba yeye ndo amejiumiza mwenyewe. Hebu jiangalie ulivyo mzuri. Mwanaume gani atakaye kuvumilia hadi ufunge ndoa? Afu shoga yangu wewe uliniambia kwamba unampenda. Kama unampenda mpe kitu, mpe bwana. Afu mtu mwenyewe wewe sio bikra, kwani unambania? Ifa aliendelea na kumwambia kwamba akipata mahusiano mengine awe tayari kupanua miguu. Roda alikasirika na kumfukuza chumbani kwake, ila hata hivyo aliondoka huku akiendelea kumchamba. Roda aliendelea kukumbuka alivyokutana na mshikaji aitwaye Chinedu, wakawa wametoka out bwana. Roda akaanza kudai kwamba wanaume walimshinda tabia. Chinedu bwana akawa ametamani kujua kitu gani kilichotokea. Baada ya kumbembeleza sana akaanza kumhadisia stori iliyotokea baina yake na David. Akiwa ndo anaanza, Chinedu akaanza kulalamika akisema, huyo mwanaume atakuwa ni mwanaume wa aina gani? Mwanaume wa kumuumiza mwanamke mrembo kama wewe kweli? Hebu mama niambie, huenda naweza nikapata kitu cha kushauri. Niambie mamangu. Ila alipoanza kugusia swala la kwamba alikataa kufanya mapenzi kabla ya ndoa, Chinedu mwenyewe alianza kubadilika. Roda aliendelea kumiminika akidai kwamba jamaa alimuumiza sana, kiasi kwamba hata anajiuliza ikiwa aliwahi kumpenda. Chinedu akiwa bado hajajibu chochote, Roda alianza kusema kwamba anajivunia kupata mwanaume kama yeye ambaye ni mwelewa. Mshikaji akasema nakuelewa tena vizuri sana. Roda alianza kushtuka jamaa alipomuita mhudumu na kumuomba bili yake, akidai kuwa bili ya Roda atalipa mwenyewe. Mhudumu alipoondoka kwenda kuleta bili, jamaa alimuita na kumwambia achukue kinywaji ambacho alikuwa hajafungua akirudishe. Roda alipoanza kuuliza ikiwa kuna shida, jamaa alimwambia kwamba hakuna shida yoyote, yeye atalipia ambavyo ametumia na yeye alipie vya kwake. Jamaa alizidi kumtukana na kumwambia kwamba hakuna mwanaume atakayekubaliana na huo ujinga. Jamaa aliletewa bili akalipa huku akiendelea kumchamba. Kabla ya kuondoka alimuita mhudumu akamwambia amfungie chakula alichokuwa amebakiza. Roda alibaki peke yake pale akitoa macho huku akiaibika. Aisha alipofika nyumbani akamhadisia rafiki yake Ifi. Ifi aliendelea kumcheka akimwambia wewe ndio mwenye shida, nishakwambia hakuna mwanaume atakayekubali hayo mambo. Roda alimwambia rafiki yake kuwa ana imani ipo siku atakutana na mwanaume atakayemuelewa na watapendana bila kufanya mapenzi hadi siku yao ya ndoa. Wanaume wanaume kina hao Roda na watafuta waonyeshe mikono tafadhali. Rafiki yake Ifi alirudi sebuleni akimkuta bado anawaza. Akasema bado unatafakari tu. Ndio nitaenda kumuona kesho. Rafiki yake alianza kumpa ushauri akimtaka asichezee nafasi ya kupendwa na Tali, akimkumbusha kwamba kupata wanaume kama yeye sio rahisi, hivyo amshikilie. Akiendelea kuzubaa atanyakuliwa mikononi mwake kama alivyonyakuliwa David. Roda yeye alichomwambia ni kwamba ana hofu, hajui jamaa atachukuliaje atakapomwambia kwamba hayupo tayari kufanya naye mapenzi kabla hajafunga ndoa. Rafiki yake alizidi kumtia uoga na kumwambia kwamba akifanya hivyo ndo amempoteza kabisa. Roda kwa uoga akasema kama ni hivyo hatatoka nyumbani, itabidi baki zake pale nyumbani asiende kwa mshikaji. Rafiki yake alichomshauri ni kutokuacha kwenda.
Siku iliyofuata bwana akajiandaa na kuondoka. Alipofika na kugonga mlango alikaribishwa na dada yake Tala aitwaye Ebiela. Roda alionekana kuwa na wasiwasi akidhania kwamba jamaa anamchiti. Ila baada ya wifi yake kujitambulisha alianza kutabasamu na kusema kwamba kaka yake amekuwa akimwongelea sana. Wakiwa bado wanapiga stori, Tala akawa ametokea. Baada ya kusalimiana na mpenzi wake, Roda alianza kumtibua dada yake akimuuliza anafanya nini pale. Dada yake aliongea kitu ambacho kilimfanya jamaa abadilike. Alichukua vitu ambavyo Roda alikuwa amewaletea akaondoka zake. Mida ya jioni wakiwa chumbani, Tara alianza kumchumu. Moja kwa moja Roda akaanza kuaga. Aisee, mshikaji alimwambia kwamba hawezi kuondoka, itabidi alale pale. Roda alijitahidi kuunda uongo akidai kwamba ana kazi nyingi, ila mshikaji akashindwa kumuelewa na kumwambia kwamba itabidi alale pale. Jamaa alipoondoka, Roda alichukua simu na kumpigia rafiki yake Ifi. Alimwomba asubirie kama dakika 10 hivi, alafu apige simu na kudai kwamba ni mgonjwa sana ili Roda apate nafasi ya kurudi nyumbani. Rafiki yake Ifi alikataa na kusema kwamba hawezi kumfanyia kitu kama hicho mwanaume kama Tali. Roda alijitahidi kumbembeleza rafiki yake akimwomba amsaidie, ila Ifi alikataa na kusema kwamba hawezi kufanya kitu kama hicho. Dadangu, unachotakiwa kufanya ni kupanua hiyo miguu yako vizuri, alafu unampa taratibu. Ifi aliangua kicheko bwana. Roda alipomsikia kwa hasira akakata simu. Ifi alikuja kushtua akagundua kwamba simu tayari imeshakatwa. Tara aliporudi nyumbani, Roda aliendelea kusisitiza kwamba anataka kuondoka, ila jamaa akawa amekataa. Ilibidi Roda akubali sheria, ila bahati yake usiku akiwa anaangalia movie, jamaa alipitiwa na usingizi kabla hajafanya chochote. Siku iliyofuata walishinda kwa amani na furaha huku wakicheza game tofauti tofauti wakienjoy maisha. So unajua wapenda nao, sio kila wakati mkiwa wote mnawaza hapana bwana. Kuna muda mwingine inabidi watu mtengeneze bond, mcheze mfurahi kwa pamoja. Ilipofika usiku, jamaa alipokea taarifa nzuri kwamba amepata ile dili. Alipomaliza kuongea na simu, Roda alimpongeza na kumwambia kwamba anajivunia kuwa na mwanaume kama yeye. Jamaa naye akamshukuru na kumwambia kwamba naye pia amebarikiwa kupata mwanamke kama yeye. Jamaa aliweka simu pembeni akamfuata kitandani na kuanza kumchumu. Roda alikataa na kumtaka jamaa aache. Mshikaji akashtuka na kumuuliza kuna shida gani? Roda akiwa mwenye hofu alidai kwamba hajui atamuelezaje. Jamaa akamwambia wewe kivyovyote tu nieleze, mimi natamani kujua nini shida. Alipomuelezea mshikaji aliishiwa nguvu na kukaa kitandani akamtaka aondoke mara moja. Aisee, Roda alijisikia vibaya akarudi nyumbani. Alipofika nyumbani, rafiki yake alianza kumhoji kilichotokea. Alipomsimulia kila kitu, rafiki yake alianza kuto kumuelewa. Akaanza kuuliza kwani atakuwa ni mzima kweli? Umekaa naye siku zote hizi na hajakufanya chochote? Leo tu ndo ametaka lakini nikakataa. Rafiki yake alianza kumcheka na kumwambia kwamba tayari ameshampoteza mwanaume aliyekuwa akimpenda sana, na asije akajuta baadaye akikutana na wanaume ambao hawaeleweki. Alianza kumpa mfano kwamba na yeye pia alitamani aje aolewe akiwa bado bikra, ila alipendana na mwanaume ambaye hakuwa tayari kusubiria, ikabidi ampe. Roda naye alikiri kwamba ameshawahi kufanya hayo makosa hapo awali, ila hatarudia kamwe. Baada ya kuongea vile, rafiki yake akamwambia kwamba tayari hapo ameshampoteza. Roda alishtuka na kumuuliza kwa nini anaongea hivyo. Rafiki yake alimwambia kwamba hata kutomgusa siku hizo zote ambazo amekaa naye, anaamini atakuwa na mpenzi mwingine ambaye anaweza kumpa anachokitaka. Na ukute Roda alipoondoka, alimpigia simu hiyo mwanamke mwingine na kuja pale. Baada ya kusikia yale maneno, Roda alishindwa kujizuia. Ilibidi arudi kwa mshikaji na kujitoa sadaka. Tara alipoanza kumvua nguo akaona hakuna ushirikiano. Aligundua kabisa kwamba Roda hakuwa tayari kufanya kile kitu. Jamaa alitulia kwanza, akamuuliza kwa nini amekubali. Roda alimuweka wazi kwamba anampenda sana kiasi kwamba yupo tayari kumpoteza. Hivyo yupo tayari kufanya kile anachokitaka ili asimpoteze. Tara aliposikia maneno yale alimwambia kwamba yupo tayari kusubiria hadi wafunge ndoa. Aisee, mwanamke hakuamini. Akaanza kusema, mpenzi wangu, nilivyotoka hapo ulikuwa umekasirika sana. Mimi sitaki kukupoteza. Jamaa alimwambia kwamba hakuwa amekasirika, ila alikuwa anamtaka kiasi kwamba asingeweza kujizuia akiwepo pale. Roda alimkumbatia kwa nguvu sana akimshukuru sana huku akilia machozi ya furaha. Baada ya siku Roda akawa amerudi nyumbani. Aisee, Ifa alipomuona akaanza kusema, niambie mwanamke, wewe ona ulivyopendeza. Nilikwambia vile vitu vina vitamini C, vina vitamini B. Sasa niambie, ona ngozi yako sasa ilivyonawili. Nilikwambia ndugu yangu, hebu nipe umbea. Ifa alibadilika na kujisikia vibaya baada ya rafiki yake Roda kumwambia kwamba jamaa alikubaliana naye na hawajawahi kufanya mapenzi, wamesubiria hadi wafunge ndoa. Ifa alianza kumwambia kwamba mshikaji huenda atakuwa na mchepuko au atakuwa na matatizo, atakuwa adindishi huyo, akidai kwamba haiwezekani mwanaume lijali akae na mwanamke mrembo kama yeye asifanye chochote. Roda bila kuongea chochote alinyanyuka na kuelekea zake chumbani, huku rafiki yake akiendelea kuongea peke yake. Haiwezekani mwanaume lijali asikukamue, hapana bwana. Baada ya siku Tali na mpenzi wake Roda aliingia supermarket kuemea. Walipotoka nje wakutana na yule jamaa Chinedu. I say, Tali alipomuuliza ni nani, Roda alidai kwamba ni jamaa ambaye hakukidhi vigezo vyake. Chinedu alianza kumwashia moto akimwambia, "Oh, unajua pesa nilizonazo mimi?" Eti vigezo, vigezo gani? Huyo ndo mjinga uliyemkamata na kumdanganya eti msifanye mapenzi hadi ndoa. Oyo, ulikubali wewe ujinga wewe mwanamke eti msifanye mapenzi? Ulikubali kweli? Tali na Roda aliondoka kwa aibu bila hata kuongea chochote, huku Chinedu yeye akiendelea kuwasema na kuwacheka.
Baada ya siku bwana, ikawa ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Roda. Roda na mpenzi wake na rafiki yake Ifi pamoja na wifi yake Ebiera walitoka na kwenda kusherehekea. Baada ya kuletewa keki na kuimbiwa, alionekana kufurahi sana. Akiwa bado anamshukuru mpenzi wake, Tara alipiga magoti na kumwomba akubali amvalishe pete. Roda bila kusita alikubali na kuvalishwa pete. Furaha ikazidi kuongezeka. Licha ya kwamba Tali na Roda walikuwa na furaha sana, hata Ifi pamoja na Ebiera nao walionekana kuwa na furaha. Bila kuchelewa, siku iliyofuata wakawa wameshaanza kupanga mambo ya harusi, huku mtu na wifi yake wakiwa wanajadiliana rangi zitakazopendeza. Mida ya mchana, Roda aliporudi nyumbani alipokuwa akiishi na rafiki yake Ife, alimkuta analia. Alipomuuliza nini shida, akaanza kumhadisia kwamba mpenzi wake amemwacha. Ife alizidi kulia kwa kwiki akidai kwamba amejitoa kwa miaka 3 ndani ya mahusiano. Jamaa ndo anamwacha, nataka aende akaanze upya tena, hadi hajui afanye nini. Roda alichokifanya ni kumbembeleza na kumwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Ila alimpa ushauri kuwa akiingia kwenye mahusiano tena asitoe tunda, maana ametoa tunda na limeliwa ila halijazaa matunda. Baada ya siku Tali na Roda bwana walifunga ndoa. Aisee, wakawa wameelekea honeymoon. Kwenye moja ya 5 stars hoteli za Nigeria ndipo walikokwenda kusherehekea honeymoon yao. Walipofika huku palikuwa pamepambwa kinoma noma. Baada ya kufurahia mazingira ya mle ndani, walisogeleana na kuanza kumung'unya pipi. Taratibu jamaa akawa ameanza kumvua ushungi. Kilichofuata hata wewe mwenyewe unakijua. Baadaye tunamwona bibie kashaamka ila mshikaji bado amelala 444. Wanawake bwana. Roda alichukua simu na kuanza kumpa umbea rafiki yake hivi, akimsimulia alivyo na round walizosafiri. Ila Roda akaanza kujisikia vibaya akijihisi kwamba kuna kitu hakipo sawa, maana kila waliposhiriki tendo la ndoa ilikuwa inabidi watumie kinga. Siku ya mwisho ya honeymoon yao amani ilitoweka. Walipotoka nje kutembea tembea na kurudi ndani, wakawa wametaka kukiwasha. Roda alipoanza kuchuchumaa taratibu ili amchomoe mzee Paulo na kumnyonya kama pipi ya kijiti, jamaa alimkataza na kumkumbusha kwamba kinga zimeisha, hivyo itabidi aende kununua kinga. Roda alishindwa kuvumilia na kuanza kuuliza kwa nini mumewe anatumia kinga kila anapotaka kufanya naye mapenzi. Jamaa alipoanza kutoa maelezo yasiyoeleweka, bibi alitoka na kudai kwamba hana hamu tena. Hata waliporudi nyumbani kukawa hakuna amani. Siku iliyofuata rafiki yake Ife akawa amekuja kumtembelea. Wakiwa wanapiga stori, Roda akagundua kwamba rafiki yake haipo vizuri. Alipomuuliza kinachomsibu, Ife alianza kulia na kumwelezea kwamba ana mimba ya ex wake. Na ex wake anachodai ni kwamba mimba itolewe, ila bibi hataki kutoa ile mimba. Rafiki yake alimpa moyo na kumwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa, aache kulia. Ife alipodai kuwa mimba ataitunza, rafiki yake Roda alimwahidi kusimama naye hadi mwisho wa safari. Alimtaka Ife aache kulia, amfuate jikoni ampe chakula, akidai kuwa na uhakika atakuwa amemisi mapishi yake. Wakiwa jikoni wanapiga stori, Roda naye ikabidi amfungukie rafiki yake na kumwambia kwamba kuna kitu kinamtatiza. Yaani mume wake kila anaposhiriki tendo la ndoa anatumia kinga. Rafiki yake Ife aliposikia vile alianza kumwambia kwamba itabidi wakapime, huenda mshikaji atakuwa na virusi vya ukimwi au maambukizi mengine hataki kumwambukiza, hivyo itabidi awe makini sana. Sasa kwa bahati mbaya akiwa bado wanaongea, jamaa akawa ndo ametoka kazini akawasikia. Akapita zake taratibu na kuingia zake chumbani. Akiwa anapanda chumbani, mkewe akahisi kwamba kuna mtu ameingia. Walipogundua kuwa ni Tali, moja kwa moja wakajua kwamba amesikia kila kitu alichokuwa kikizungumza. Ife alimwomba msamaha rafiki yake, akachukua begi lake na kuondoka, huku Roda naye akipanda kwa juu ili ambembeleze mumewe. Alipofika chumbani alimkuta mshikaji kakasirika kinoma noma, akimuuliza kwa nini mambo yao ya asili anayapeleka nje, kwa nini siri za ndoa amezitoa kwa rafiki yake. Roda alianza kumbembeleza akiomba msamaha akidai kwamba Ifi kwake ni kama dada, sio rafiki. Wameishi naye kwa muda mrefu, hivyo anamchukulia kama ndugu wa damu. Licha hivyo, Roda aliendelea kumuuliza, lakini kwa nini? Kwa nini na mimi ni mkeo? Kwa nini tusishiriki tendo la ndoa kama wanandoa bila kutumia kinga? Tayari alichojibu ni kuwa rafiki yake ameshamwambia alichotaka kukisikia. Kwa nini anaendelea kumhojihoji sasa? Alivyotoka na kushuka chini, Roda alibaki akiwaza, nini? Ukimwi? Virusi? Unataka kuniambia kwamba huenda atakuwa na virusi vya ukimwi? Roda alimfuata mumeo na kumwambia kwamba lazima atamwambia anachotaka kumwambia, hata iweje. Yaani haiwezekani amwache hivyo hivyo, lazima mueleze kinachoendelea. Kwa nini usiende kumuuliza? Kama ulivyoamua kumleta katika mambo yetu ya ndoa, nenda umuulize. Walianza kugombana, mara bibi akimuuliza ikiwa ni kweli anaumwa ukimwi. Mumewe alipozidi kumwambia kwamba hana virusi vya ukimwi, bibi alitamani kujua sasa kwa nini unatumia kinga unapofanya mapenzi na mimi mkeo, niambie kwa nini? Jamaa alimwambia kwamba hahitaji watoto ndio maana anatumia kinga. Bibi alizidi kuhoja akitaka kujua kwa nini sasa hataki watoto, ila jamaa akawa hayupo tayari kumwambia. Roda alimfuata mumewe akimlaumu na kumuuliza kwa nini hakumweka wazi. Kwa nini hakumwambia kwamba anahitaji watoto? Kwa nini alimlaghai kwamba anampenda ikiwa hampenda hata kidogo? Maana kama mtu unampenda, huwezi kumdanganya uingie naye kwenye ndoa ambayo unajua kabisa uhitaji watoto ikiwa mwenzio anahitaji watoto. Jamaa aliponyanyuka na kutaka kumbembeleza, bibi alitoka na kwenda kuchukua bega akarudi nyumbani. Alipofika kwa rafiki yake Ifi na kumwelezea kila kitu, rafiki yake Ifi alimwambia atulie, akampa moyo na kumtaka arudi kwa mshikaji. Aisee, Roda alijisikia vibaya na kuuliza kwa nini unanifanyia hivyo rafiki yangu? Alimwambia mimi nakupenda na sitaki ndoa yako ivunjike, ndio maana siwezi kukuruhusu kuendelea kukaa hapa.
Wewe rudi kwa mumeo ukajenge, siwezi kukuruhusu uendelee kukaa hapa. Bila kuchelewa bwana Roda ilibidi arudi kwa mshikaji. Jamaa alipomuona alifurahi na kumwambia kwamba amekuwa na uoga sana. Pia amejaribu kupiga simu bila mafanikio. Hivi alikuwa wapi? Bibi alichomwambia ni kwamba anamchukia. Alitoka pale na kuelekea chumbani bila hata kupeleka begi lake. Tali mwenyewe ilibidi achukue begi la mkewe arudishe chumbani. Unajua haya mapenzi bwana, mapenzi siku zote hayanyenyekei, mapenzi yananyenyekewa. Ndugu zanguni mnisikilize na mnielewe. Mapenzi hayanyenyekei, mapenzi yananyenyekewa. Mezani watu wanakula kama mabubu, yani hawawezi hata kupiga stori. Ikitokea wamelala kitanda kimoja, kila mtu anakuwa busy na mambo yake. Siku moja jamaa alirudi nyumbani na kumkuta mkewe akiwa anatengeneza mawigi. Akaja na taarifa nzuri kwamba amepata nafasi ya kumwekea saluni yake, maana alikuwa alimwahidi kumfungulia saluni babu kubwa. Mkewe alizidi kulalamika akidai kwa nini hataki watoto. Yeye anachotaka kukijua ni kwa nini mumewe hataki watoto. Jamaa alijitahidi kumbembeleza mkewe, ila mkewe akawa hamuelewi. Jamaa alimfuata mkewe chumbani, ikabidi amsimulie stori iliyomuumiza kwa miaka mingi iliyopita. Alianza kumsimulia jinsi gani alivyobaki nyumbani akiwa na mtoto wake wa kike. Alimwambia kwamba jina lake alikuwa anaitwa Kamsi na alikuwa na miaka 4. Mtoto mzuri mwenye tabasamu lililowavutia kila waliomtizama. Muda mwingine akilala anamtokea kwenye ndoto zake. Siku hiyo alibaki naye nyumbani, akawa amepigiwa simu ya kikazi. Bila kujali mtoto yuko wapi na anafanya nini, alijikuta yuko bize na simu akasahau kuhusu mtoto. Alipomaliza kuongea na simu akaanza kumtafuta huko na kule bila mafanikio. Baadaye walipozidi kutafuta wakakuta ameangukia kwenye bwawa la kuogea. Tali alizidi kumsimulia stori ile akilia kama mtoto hadi mkewe akamwonea huruma. Alimsogelea na kumkumbatia na kuanza kumtuliza, akimwambia kwamba yupo na yeye asijali. Baada ya kumsimulia stori ile alimwahidi kwamba hatamsumbua tena kuhusu watoto. Ikafika kipindi hata wakiwa wanafanya mapenzi, bibia mwenyewe ndio alikuwa anazifuata kondomu na kuzisogeza karibu. Kuna siku rafiki yake Ifi alikuja kumuona Roda. Wakiwa wamekaa wanapiga stori, Roda akawa anashika mimba ya Ifi sana, akidai kwamba anaenjoy akisikia mtoto anavyocheza kwa ndani. Tara alipotokea na kuiona ile hali aligundua ni kiasi gani mkewe alikuwa akihitaji mtoto. Baada ya siku chache wakiwa chumbani wametulia huku mkewe akijipodoa, Tara alimfuata na kuanza kumpapasa hadi kumleta kitandani. Walipotaka kulimenya tunda mkewe akaulizia kuhusu kinga, ila jamaa alikataa na kudai kwamba hawatakiwi kutumia kinga tena. Siku zilisonga ikafika sikukuu ya kuzaliwa kwa mshikaji. Roda, Ifi na Abiela wakiwa nyumbani wamemsubiria jamaa alitokea. Dada yake ndiye alikwenda kuchungulia na kuambia kwamba ndo anaingia. Alipoingia tu akaanza kumuimbia. Wakiwa anamuimbia alimfuata mkewe na kumkumbatia akamtandika busu. Bibi alichukua zawadi aliyokuwa amemwandalia akamkabidhi. Jamaa alipofungua ile zawadi akawa haelewi. Hivi viatu vya mtoto unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa? Ikabidi Roda mwambie mumewe kwamba ana mimba. Aisee, Tale alifurahi sana na kumkumbatia mkewe. Ebiela na Ifi nao walionekana kuwa na furaha akishangilia. Moja kwa moja wakaanza kumimina mivinyo na kusherehekea. Na huu ndio mwisho wa movie yetu ya leo. Bila shaka na mashaka na imani utakuwa umejifunza mengi. Kwa wale wageni wetu niwakumbushe kusubscribe ili muendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile msisahau kulike, kucomment na kushare ili kazi zetu ziwafikie wengi. Uliyekuwa unamtega sikio ni mimi Eria Shadrack Kamangila, the guy from East Africa. Bye.